Yes, karibu MPJ Mifumo na bwana, hapa tuko na application mpya kabisa ambayo sasa hii ni application standalone application ambayo inafanya kazi kwa kompyuta, lakini the same same like this application tuna version ya simu, lakini pia tuko na version ya online. So hizi zote zimekuwa designed katika web application, yani web based application na zipo ambazo zinafanya kazi online. Huu ni mfumo specifically wa shule, it's like school management system ambayo ina vitu vingi zaidi ya matokeo. Tutaona ni vitu gani vingi, na si hivyo tu, mfumo huu bwana utakupatia mambo mengi sana. Unaruhusu pia ukiwa kama online, wazazi waweze kuona ripoti na matokeo ya wanafunzi, akiwa tuna namba aliyosajiliwa nayo mwanafunzi wake kwenye mfumo huu, basi mzazi akiwa na kivinjari chake, yani simu yake smartphone, ana uwezo wa kuingia na akaona moja kwa moja matokeo ya mwanaye. Therefore, ninachokitaka hapa sasa tuingie tuweze kuona tunaweza tukafanya mambo gani na tunaweza tukasaidiwaje. Hapa bwana kuna vipengele viwili utachagua, either ni staff, admin au mwalimu ama student parent portal. You see, hii jamani ni application, standalone application, executable file. Sijatumia web based application kwa demonstration hii. Hii nimetumia kama program inayokuwa inajitegemea na inaweza ikawa ni 64 bit au 32 bits. Kwa hiyo inategemea na operating system yako, ninakupatia kulingana na operating system yako. Therefore hapa for the first time nataka niingie kama super admin, sababu admin ana vipengele vyake, super admin ana maeneo yake, lakini pia mwanafunzi ana uwanja wake ambapo ataona tu matokeo. Therefore nataka niingie kama super admin na hapa nitaingiza neno siri langu, na kisha niweze kuingia kwa mfumo. Yep, nimeshaingia ndani like what you see here, na hapa naweza nikaona pameandikwa MPJ Mifumo Mashuleni Super Admin. Mimi ndo nimeingia kwa akaunti hiyo ya super admin, na remember huu mfumo unabeba form 1 mpaka form 6. Kwa form 1 mpaka form 6 live result unaingiza kwa idadi yoyote ya wanafunzi, haina limit system hii. Unasajili masomo yoyote unayotaka. Cha kuzingatia tu wakati unasajili masomo ya advance, basi ni lazima uzingatie kwamba kuna masomo ambayo ni grading yapo kwenye grading system. Yani tunaposema grading system tunamaanisha yanatumika kuweza kutafuta aggregate kwa maana ya kwamba point na kuweza kutafuta division. Na yapo masomo kama academic communication, kuna masomo mengine kama huku tunazungumzia kwa advance sasa ambayo hayaingii kwenye grading system, tunazungumzia historia Tanzania na maadili pia, lakini mengine yaliyobaki ambayo ni core subject yatasajiliwa na yatakuwa yanaingia kwenye grading system. Cha msingi tutaona namna tunavyosajili. Kwa hiyo hii dashboard yetu bwana iko very live na itakuonesha ukichagua tu kama ni form 2 kuna watoto wangapi, form 3 mpaka form 6 utaona hapa, lakini kwa form 1 tumeona tumesajili jumla ya mwanafunzi mmoja, tena kwa jinsia ni mvulana, na unaweza ukaona hapa pia, unaweza ukaja ukahakiki eneo hili ni eneo muhimu, cheki lilivyo hapa. Ukifungua hapa unaweza ukaona orodha ya wanafunzi wote wa hilo darasa ambalo umelichagua hapo juu la form 1, na unaweza pia ukafunga. Lakini kwa hapa chini unaweza ukahakiki ujazaji wa alama. Kwa mfano sasa ni kipindi alama zinajazwa, basi utakuwa na uwezo wa kuona hapa kadri progress ya anayejaza, kama sasa mfumo huu unatumika online. Kwa hiyo utakuwa unaona moja kwa moja anayejaza, lakini kama ni offline that means ya ikishajazwa na ikishakamilika basi ita display hapa ni wangapi kati ya wangapi wamejaziwa. Yes, ukiwa online itakwambia somo gani linajazwa, somo gani limekamilika, somo gani bado halijaanza kujazwa. Kwa hiyo hii ni dashboard yako ambayo Ni simple. Hapa juu kuna wanafunzi waliosajiliwa kwa ujumla, masomo yaliyosajiliwa, watumiaji wako wangapi na alama zilizoingizwa kwenye mfumo wetu. Jina la shule liko hapa. Basi hii dashboard yetu simple dashboard ya kazi. Na baada ya hapo kuna kipengele cha super admin control panel. Huyu bwana ana kazi nyingi sana hapa, ana kazi nyingi sana ambapo kimsingi sasa huyu bwana atakuwa na uwezo wa kuweka mwisho wa matumizi. Yaani mimi ikiwa umenunua mfumo huu na unalipa kwa kila mwaka ama kwa kila baada ya miezi 6, basi tutawekeana limit hapa, tutawekeana limit hapa kwamba mwisho wa mfumo kutumika ni lini, na basi ukiingia tu kwenye mfumo utakuwa unakupa ujumbe wa mfumo huo kwamba unaenda ku expire. Unaona hapa nikiruhusu hapa, nikiwezesha hapa, nikiweka na tarehe ya mwisho wa matumizi, naweza nikaweka labda iwe ni tarehe 31. Nikihifadhi hizi taarifa naweza nikaona hapa moja kwa moja naambiwa mfumo unafunga baada ya siku 3. Kwa hiyo zimebakia siku 3, na nikiangalia leo tarehe yangu ya leo ni tarehe 28 na nimeweka matumizi mwisho tarehe 31. Kwa hiyo tunabakiwa na siku hizo hapo. Kwa na haya maonyo yataanza kutokea baada ya muda gani? Utaseti hapa baada ya labda kabla ya wiki moja, kabla ya mwezi mzima, iweze kuona hii message hapa inakuonya kwamba mfumo huu unakaribia kufungwa. Kwa hiyo utalipa and then mimi nita upgrade tena hapo muda ili uweze kuendelea kutumia kwa wakati. Na ukishafungwa, hii inamaanisha huwezi kuingia kwenye mfumo na utaambiwa ulipie ili uweze kufanyaje kutumia mfumo huo tena. Kwa hiyo itakaa namna hiyo. Hapa chini utasajili watumiaji wako wote vizuri kabisa, ni simple tu, ni simple tu, you can change anyways. Na baada ya hapo kuna daftari la wanafunzi, daftari la wanafunzi. Hapa tunakwenda kusajili wanafunzi. Kuna aina mbili kuu za kusajili wanafunzi. Kama hauna wanafunzi wengi unaweza ukawa unasajili mwanafunzi mmoja mmoja, kwa maana unaandika namba yake, utaandika jina kamili na utaweka taarifa zake zote hapa na utahifadhi kwa kubofya hapa. Kwa mfano mimi nimesajili huyu mwanafunzi mmoja, lakini option ya pili ni kutumia bulk registration kwa kutumia Excel file. Cha kufanya kabla ya chochote kufanya, utakuja udownload template ya wanafunzi ambayo itakuwa sasa imekuwa formatted kwa candidate number, jina kamili, kidato, mkondo ama kombi kwa wale ambao ni advance, jinsia pamoja na simu ya mzazi. Kwa hiyo ukijaza kwenye Excel yako basi utakuja upakie hapa. Utakuja uchague faili hapa na utapakia. Basi moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kufanya namna hiyo. Na kwa hiyo sasa ni rahisi sana kuweza kufanya haya mambo, ni very simple kwa sababu ukichagua tu hapa file itakuja na likiingia, basi utaweza kufanyaje, utakuta imeingia moja kwa moja. Na unaweza hapa ukachuja kwa madarasa form 1 mpaka form 6 vizuri kabisa. Na unaweza ukahariri wanafunzi wako ama ukafuta mwanafunzi wako bila shaka kwa kumsearch hapa. Una search basi anatokea. Unaweza ukahariri, ukafuta, ukafanya chochote kile ambacho unakihitaji sehemu ya kusajili wanafunzi. Na baada ya hapo nataka mimi nijaze sasa alama. Ninakuja hapa sehemu hii, bila shaka utachagua darasa na utachagua ni mtihani gani. Kuna mitihani takriban 10 na kitu kwa kila darasa. Kwa hiyo utachagua tu kama ni form 2, basi utachagua form 2. Kama kuna wanafunzi wamesajiliwa utawaona hapa, kama hakuna itakwambia hakuna, na kama ni form 1 hiyo hapo, na kama ni form 1 basi masomo yako yote utachagua ni test gani uweze kujaza. Kwa mfano mimi nataka nijaze labda mid term anyway, nataka nichukue test 1. Umeona? Therefore after that kuna vitu viwili sasa. Unaweza ukajaza moja kwa moja kama ilivyo hapa, lakini unaweza ukajaza kwa kutumia template. Kwa maana gani? Utapakua correction template hapa, na itakuwa na majina yote, kila kitu na masomo, namna ulivyosajili. Basi utaweza kujaza kwa Excel na ukaweza kuupload hapa, na marks zitaingia moja kwa Kwa moja. Masomo yetu hapa yako 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunaweza tukaongeza masomo. Wapi tunasajili masomo? Njoo hapa chini, sajili masomo. Ehe. So hapa tumesajili masomo yetu 6, na nataka niongeze sasa somo. Kwa mfano niongeze somo la physics. Nitaandika kwa kifupi chake hivi na jina kamili liwe ni physics hivi, na hili sasa linahesabiwa kwenye NECTA. Na assume tu nasajili kwa ajili ya O-level ili kufanya demonstration kwa ajili ya O-level peke yake. So nitaliweka hivyo kama linahesabiwa, nitaweka hivyo, kama halihesabiwi naweka hapana, ili kwamba lisiweze kuingia kwenye calculations zozote zile za division na kutafuta aggregate. So nitasajili somo hilo, automatically limeongezwa hapa, naweza nikalihariri na au kulifuta. Na nitasajili somo la 8. Actually masomo yaliyopo ni 7, yanaweza katosha kunipa division. Kwa hiyo nitarudi sehemu ya kuweka alama, na labda ili nipate raha vizuri ni kuonesha inavyokuwa, tuongeze mwanafunzi mmoja. Mwanafunzi wa kwanza tumempa namba hii hapa ya, na tunaweza tukaongeza sasa mwanafunzi mwingine. Let's say huyu jina la mwanafunzi ni Anna. Let's say this Anna Joseph. Yeah, like this. Turekebishe Anna Joseph iwe hivi, na huyu awe ni female, vile vile awe ni form 1 na awe mkondo maybe B. Namba ya simu ya mzazi iwe ni 0655402558. Hiyo hiyo, na ninaongeza mwanafunzi wangu huyu. Unaweza ukaona imekwenda kureplace ile namba ya kwanza. Therefore we have to take care tunaposajili wanafunzi, huyu tutampa namba 2 na jina lake awe ni Meshack, yes, Mango, yes, like that, and then kidato mail 06, namba ya simu hiyo hapo, na yeye awe mkondo A, awe mkondo A. Nitaongeza huyu mwanafunzi, ukaona ameingia kama namba 2 hapa, imekaa vizuri design kama hii. Therefore kama demonstration inaweza ikatosha, na nikaja sasa eneo la kuingiza alama, unaweza tukaona hapa wanafunzi wetu wametokea. Kwa mfano nataka ni deal na alama za physics. Nimeshaeleza pale mwanzo kidogo, umeshachagua tayari darasa lako na mtihani, basi kaanza kuingiza. Kwa mfano huyu kapata 56, ukibofya enter itakwenda kwa mtoto anayefuata na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tuka supply sasa hizi marks zetu namna hii. Kila somo unaingiza simple tu like Excel, very simple, very simple, very simple. Na yeah, tuweke namna hii, au amepata design kama hiyo marks zake, na just select na ninaweka alama randomly kwa ajili ya demonstration tuweze kuona matokeo yanaonekanaje. Yes, ndo lengo kubwa hapa. Baada ya hapo unahifadhi alama na unapata ujumbe kwamba alama zote zimekwisha hifadhiwa. Kama una collection template ambayo tayari ni kuvuta tu na inajaza alama zote zikiwa na muonekano mzuri kama hivi. Simple kabisa na imekaa vizuri kabisa kabisa. Baada ya hapo sasa, baada ya hapo tunaweza nao tukaja tukaangalia ISAL, CAL pamoja na seating plan yetu. Hapa tutachagua kwa mfano nataka nichague labda darasa fulani, mkondo fulani, seating plan yake, kwa sababu tunaamini mkondo unajitegemea. Wameshavuka idadi fulani 40 au 30, naweza kutengeneza mkondo mwingine. Kwa naweza nikatengeneza sasa ISAL ya somo fulani lolote katika haya masomo yangu, na nikiweka hivi, nikibofya hapa moja kwa moja ISAL yangu naiona imekuja hapa na ina mtoto mmoja. Kumbuka watoto mmoja yuko B, mmoja yuko A. Nikisema A pia hapa, nikitengeneza yule mtoto wa A anakuja hapa, na naweza nikaprint hiyo ISAL yangu kama ina watoto wengi inakuwa imejaa vizuri kabisa. And then naweza nikatengeneza fomu ya mahudhurio, yani CAL, na ikawa imejaa vizuri namna hiyo.
Na inakaa safi sana. And then naweza nikaja nikatengeneza seating plan yangu. Hapa kwenye seating plan ni kitu cha kuzingatia, unatakiwa upangilie hapa kabla ya kuendelea. Mfano unasema idadi ya safu za wima, yani column, na namba ndogo ianzie upande gani, kushoto ama kulia, utachagua. Lakini pia idadi ya viti hapa tunazungumzia rows zikae ngapi, lakini vile vile mlango ukae upande gani. Baada ya hapo unabofya tu hapa tengeneza seating plan, na unaweza kuona watoto wako watakuwa wamejipanga katika mfumo ambao umepangilia hapo juu. Kwa inakaa vizuri kabisa, na hiyo unaweza ukatumia hata Necta ikakaa vizuri kabisa, na inakaa katika mfumo wa S, inapangilia vizuri sana vizuri sana vizuri sana. Unaweza ukaprint hapa na ikawa imekaa katika muonekano ambao ni bora kabisa. Kwa hapo inafanya kuweka vizuri ili ipate muonekano mzuri kama hivi. Kwa hiyo inakuwa imekaa safi sana sitting plan yako. Ukiwa una watoto wengi inajaa kabisa vizuri sana hapo. Ukiwa una bwaro unaongeza tu idadi ya column na idadi ya rows mpaka kufikia idadi kamili unayoitaka. And then baada ya hapo kumbuka idadi ya wanafunzi ni wale ambao umewasajili na vile umeselect form ngapi na kidato gani. I mean kidato gani na mkondo gani. Kwa hiyo utafitisha vizuri kabisa namna ulivyosajili. Hii imedesigniwa itumike kwa mitihani ya ndani, hata mitihani ya nje unaweza kutumia mfumo huu kutengeneza nini hiyo seating plan vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa ni mkeka wa matokeo. Moja kwa moja mkeka wa matokeo, unakuta tuna wanafunzi wetu wawili wako hapa. Tumeshapata analysis zote ziko hapa, matokeo yetu yamejipanga hapa, lakini moja kwa moja tunaweza tukaona hapa summary iko hapa, top 10 last 10 inaonekana hapa vizuri kabisa. Yaani mkeka huu ukisema uprint huu mkeka ni safi kabisa, umejipanga vizuri mno. Unaweza ukaona ulivyo kwenye print out preview, unaweza ukakaa namna hii, mkeka wako umekaa safi kabisa namna hii namna hii. Kwa yani umekaa vizuri mno. Kila kitu ambacho kipo kwenye system hii basi kitakuwa displayed hapo kwa umahiri mkubwa sana, kwa umahiri mkubwa sana. So mkeka wetu uko safi na bomba kama hivi. Yeah, huo ndio mkeka wetu. Na unaweza ukachagua mtihani wowote. Kama mtihani kuna kitu unaweza, kama ukachagua mtihani ambao haujafanyika basi huwezi kuona mkeka. Inakuwa design kama hii. Very good. Yani simple tu, mwepesi. Hapa ripoti za wanafunzi. Cha kufanya kwenye report card unachagua darasa, unakuja pia unachagua mtihani ambao sasa tunaamini unaweza ukawa labda asilimia hizo 100 kutengeneza wastani wa matokeo. Unaona, labda nataka iwe test 1, midterm 1 na terminal. Hii mitihani mitatu ndio iingie kutengeneza nini ripoti. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utagusa tengeneza ripoti. Ukibofya tengeneza ripoti, ripoti yako imekwisha kutokea hapo tayari na ina position mwanafunzi kwa kuangalia kwenye mkondo wake na kwa kuangalia nafasi yake pia kwenye darasa zima, kama ni form 1, form 1 wote, lakini pia kwenye mkondo wake wa A ni amekuwa mtu wangapi. Division inaonekana pale ya point ngapi inaonekana hapo, lakini pia comments za ufaulu inaonekana hapo, alama, jumla ya alama za ufaulu na wastani wake na daraja lake linaonekana pale. Hiyo sasa hapa chini kuna tabia na mwenendo, unaweza kwa comment nzuri, sababu tunaamini asilimia kubwa ni hivyo. Tutaona kwenye sehemu ya report setting, imeandikwa hapa report setting, tutaona sehemu ya kuseti report. Therefore report yako inakuwa imekwisha itengeneza vizuri kabisa, kitu ambacho ni very wonderful. Eneo hili bwana la maoni, amini eneo hili la maagizo, basi utakwenda kuseti vizuri kabisa kwenye report setting, ambapo sasa yatakuja yatajipanga hapa vizuri kabisa. Na ukisema uprinti, unaweza ukaprint hapa. Kitu ambacho nimeongeza ambacho ni kizuri zaidi, unaweza ukaresize unavyotaka. Kwa mfano kuna taarifa zimekuja huku chini. Anyway, I can do this. Naweza nikasema labda yep, iwe design hiyo, more setting. Nataka ikae design hiyo, lakini nataka header na footer zisionekane, naweza nikaondoa na basi print out yangu inakuwa very clean.
Like this. Unaweza ukaongeza ukubwa kwa maana ukaongeza au ukapunguza ikawa 90. Kama tunaweza tukaona hapa ikiwa 90 inakuwa ndogo, unaweza tukaongeza ikawa 110 na kadhalika, unavyoweza kuongeza. Lakini kikubwa tunataka tu resize iwe kwenye peji moja nzuri kama hivyo, yeah. Na baada ya hapo bana, tunachoweza kufanya zaidi, tunaweza search mwanafunzi yeyote hapa na basi taarifa zake zikaja hapa. Mfano huyu ni Meshak, kwa tunatengeneza ripoti ya Meshak na tayari Meshak ameingia hapa na matokeo yake yako hapa, kila kitu kimekaa vizuri. Na kikubwa sana ambacho pia unaweza ukafanya, unaweza ukaklik hapa darasa zima bulk print. Unaona? Kwa darasa lote ulilolichagua kama ni la form 1 basi litapata print out. Yani zinakupo zinakwenda zote kwa pamoja. Huna haja ya kuprint mbili mbili moja moja, unagonga hapa na zote zinakaa katika document moja moja kwa moja. Hata kama ni watoto 400 500, basi in a second zinakuwa zote ziko tayari. Baada hapo kuna continuous assessment hapa. Hapa unaweza ukaona CA ya mwanafunzi na CA ya somo. Unaweza ukaona hapa mwanafunzi huyu ameperform namna hii, na pia unaweza kuona mwanafunzi huyu ana performance ya design hii. You can choose any of the students na ukaona hapa, lakini pia unaweza kuona CA ya somo. Na hapa kumefanyika test 1 peke yake, kwa pakiwa na test 2, test ngapi, utaona namna grafu inavyotofautishana na unaweza ukatambua sasa kwamba somo hilo linapanda ama linashuka, na utachagua kidato chochote kuweza kufanya analysis. Yes, so sehemu hiyo bwana ni kwa ajili ya CA ya somo, na ni somo lolote unaweza ukabadilisha hapa somo lolote kama limefanyika, and still unaweza ukaona basi hiyo CA yake, na unabadilisha pia hapa kidato chochote kile, basi utaweza kuona CA ya hilo somo kwa kidato hicho husika. And baada ya hapo tulisema hapa tulishapita pita ni sehemu ya kusajili masomo, unaweka kama ni grading ama non grading system, I mean subject. Na baada ya hapo kuna kitu kizuri zaidi hapa kukielewa, kinaitwa grading configuration. Sehemu hii bana utaweza kubadilisha. Kwa mfano nikisema hapa iwe ni A level, which means hizi ndio grading system za A level, na kwa maana hiyo basi point zitakuwa zinachukuliwa huku, na mikeka yetu ukija ukiangalia kwa asilimia kubwa unaweza tuka verify hapa tuone. Kuna kitu nataka nikufundishe uone namna mfumo huu ulivyokupo bomba sana. Hapa ukiangalia civics, huyu mtoto mmoja anaitwa Anna, civics ana 56. Sasa twende kwenye matokeo. Huyu mtoto anaitwa Anna, civics ana C ni 56. Kwa hiyo haijachukua grading system za advance. Hata kama hapa nimeweka advance, kinachozingatiwa, ngoja nirudi hapa ili uelewe kwamba mfumo huu ni too intelligent. Kinachozingatiwa ni uchaguzi wako hapa ni kidato cha ngapi. So kama tumechagua kidato cha tano ama cha sita, basi mfumo moja kwa moja utachukua grading system za advance. Hiyo ndio faida kubwa ya mfumo wetu huu wa matokeo. Na nje na hapo sasa tunaweza tukaendelea na kitu kingine kinaitwa kupromoti wanafunzi. Hili eneo ni la muhimu sana, sehemu ya kupromoti wanafunzi, na unapromoti kutoka wapi kwenda wapi. Kwa mfano hawa ni wa form 1, nataka labda ni promote kwenda form 2. You see? Una promote, hakuna haja ya kufuta na kusajili tena. Na kwa bahati nzuri zaidi nimeweka hapa sehemu ya kumark. Unaona, kwa kama kuna watu wamerudia labda darasa la form 2 kwenda form 3 wameferi, basi una uncheck, na halafu wale ambao umewamark peke yao unawapromote wanaingia kidato cha tatu automatic kabisa. Na hapo bwana unaweza pia ukaamua, kwa sababu vidato vyako vitakuwepo tayari hapa, unaweza ukaweka wanafunzi ambao ni graduation.
I mean wana graduate, sorry, wanafunzi ambao wana graduate kwa mwaka huo wanahitimu, kama ni form 6 ama form 4, sasa wameshamaliza labda, then unaweza ukachagua hapa na ukaweza kufanyaje kufuta moja kwa moja. So unaambiwa hapa tahadhari, kitendo hiki kitawafuta wanafunzi wa darasa ulilochagua kabla amini kabisa kwenye mfumo wako. Kwa unaweza ukasema unaonesha wanafunzi, kwa mfano mimi na ukumbuke hapa nimeweka security kubwa, kwa maana kwamba sio rahisi sana uweze kuwaona moja kwa moja. Na sio rahisi sana uweze kuona moja kwa moja, ni mpaka nilivyobofya onyesha wanafunzi hapa, ilikuwa hapa ndo sasa wanafunzi hao wameweza kuonekana. Ndio unaweza ukafanyaje, ukagonga hapa nathibitisha kufuta, and then ukafuta wanafunzi hao waliomaliza automatic, na mfumo wako hauna haja ya kuanza kuwatafuta ufute, unawafuta automatic kwa kuchagua hapa. Hata kutaka kidato kizima ufute, unachokitaka kufuta unafuta tu. Then the system is so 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 clever. Baada ya hapo now tunakwenda sehemu muhimu ya ripoti. I think ni report setting, nilishasema tutafika hapa. Eneo hili utaandika taarifa zote katika mfumo wako ambazo unataka zitokee kwenye ripoti yako. Utaandika zote hapa, na kama kuna maagizo utaandika hapa maagizo yote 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 utaandika hapa. Na baada ya hapo unaweza ukachukua backup na ukarestore hiyo backup sehemu hii hapa. Unaweza ukapakua backup kama JSON file na baadaye ukaipakia kwa ajili ya kurejesha taarifa zote. Lakini pia unaweza ukariseti mfumo wako. Unataka kuriseti mfumo na inakwambia ufute data zote, alama zote za mitihani, wanafunzi na masomo vitabaki. Wanafunzi na masomo vitabaki. Kwa hiyo unaweza ukafuta hapa data hizo. Na ukitaka kufuta wanafunzi wote, tumesema hapa kwenye kupromote wanafunzi, ukija unachagua kidato hapa, vyote vitaonekana ulivyovisajili. Ukishachagua utaonesha, alafu utafuta hapa. Then tunaangalia ratiba ya zamu za walimu. Kumbuka huu ni mfumo mmoja wa matokeo ambao una kila kitu. So unaweza ukatengeneza ratiba yako kwa kuweka tarehe ya kuanza. Tarehe ya kuanza kwa mfano mwaka huu labda tumeanza Januari 13, tarehe 13 hapo. Kwa hiyo ni tarehe ya kwanza, alafu utaorodhesha walimu wako hapa wote kama inavyoonekana hapa hapo, utawafuta, utaorodhesha wako, na ili orodha hiyo iweze kutambulika, kila ukiandika jina la mwalimu utaweka koma, alafu unaruka nafasi, unaendelea kuandika mwingine, unaweka koma, unaruka nafasi. Lakini maelekezo ya majukumu yao ambayo yataonekana moja kwa moja utayaandika hapa. Sasa kwa mfano nataka nitengeneze ya wiki ngapi? Labda nataka nitengeneze mimi ya wiki labda 27 wiki anyway, hata nikisema wiki 54 manake ni mwaka mzima. Halafu idadi ya walimu kwa wiki, kwa kuwa labda shule yangu ni ndogo, naweka mwalimu mmoja na nitagenerate hapa. Nikicreate tu roster yangu automatic ratiba imekwisha, roster imekwisha kutengenezwa bila kuonea mtu yeyote. Kila mwalimu atapewa ratiba hii vizuri kabisa na itaonekana so intact. Naweza nikafuta, naweza nikapakua, nikaprint ratiba yangu. Kwa mfano nikisema ni print, angalia muonekano wake bomba kabisa utakavyotokea hapa. Ratiba ni hiyo hapo, imewekwa headers zake vizuri, majukumu na nini. Kwa hiyo yani so intact. Ratiba iko hapa ya mwaka mzima. Simple simple sana, hakuna haja ya kupanga tena ratiba manual, hapana. Tunamaliza kwa namna hiyo. Kwa namna hiyo walimu wako kwa idadi yao utaweka hapo. Lakini kuna kalenda ya shule. Kwenye kalenda ya shule hapa unakuja kusajili matukio, unabofya hapa, unaweka tarehe, unaweka tukio gani, hapo utaandika na maelezo, kisha utahifadhi. Ukishahifadhi utakuwa na uwezo sasa wa kufanyaje, wa kuprinti. Kwa mfano labda niseme leo ni tukio gani, leo tunafanya demonstration, ndo tukio letu demonstration, maelezo, elimu, labda tuseme hivyo For the sake of learning, tuseme elimu. Okay, sorry, tuseme elimu. Yeah, okay, hivyo yes. Halafu tutengeneze hilo tukio moja kwa moja. Unaweza ukaona tayari muhtasari wa matukio. Tuna tukio moja ambalo sasa tunaliona liko hapa na tunaweza tukalihariri, tunaweza tukalifuta, na tayari naweza nikaprint pia hilo tukio. Utaona print out yake ilivyo bomba, imekaa kijanja kabisa. Unaweza kuona hapo tayari tukio lako liko hapo, tarehe hiyo hapo, ni demonstration hiyo hapo, na kila kitu maelezo hapo, na imekaa vizuri kabisa. Hii ni kalenda ya shule, itaorodhesha matukio yote ya shule. So MPJ Mifumo jamani, tunafanya vizuri sana. Na baada ya hapo tunaweza tuka manage teachers credentials, kwa maana tunaweza tukasajili akaunti za watumiaji wote hapo na ikakaa vizuri kabisa kabisa. Sasa nisema kuna student parent portal, na tamani sasa niweze kuingia kwenye student parent portal. Kwa maana gani? Nataka nichukue namba ya mwanafunzi alafu nione matokeo yake. Nitakuja hapa kwenye kitu kama hichi, nitakopi namba ya mwanafunzi wa kwanza hapa ambaye yeye ni Anna. Kwa hiyo mimi nita log out alafu nitaingia kama student au parent portal. Unaona hapa tutaweka tu neno siri ambayo ni namba ya usajili ya mwanafunzi. Nikibofya pale naiona kabisa ni hii hapa namba 1. Kwa hiyo nikiingia kwenye mfumo automatic hapa anaonekana MPJ Mifumo mashuleni ambaye kaingia ni Anna Joseph. Huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo anasema karibu kwenye poto ya matokeo Anna Joseph, namba ya usajili ni hiyo hapo, darasa form 1, mkondo au combination ni B. Matokeo ya mtihani mmoja uweze kuona. Unaweza ukaona hapa amekuwa namba ngapi darasani, nafasi yake katika mkondo na comment. Kwa mzazi anaweza akachagua test yoyote hapa na akaona huyo mwanafunzi namna alivyo perform ikiwa unatumia mfumo huu online. Lakini pia unaweza kuona ripoti kamili ambapo sasa itambidi achague mitihani yake hiyo mitatu na atatengeneza ripoti hapo. Mzazi popote alipo, ripoti yake itakuwa tayari na moja kwa moja mzazi anaweza akadownload ripoti hii, yani akapakua ripoti moja kwa moja ikiwa kama PDF na akaona ripoti ya maendeleo ya mwanaye popote duniani alipo. Hakuna haja sana ya kuanza kutoa ripoti kama PDF, I mean kama hard copy kuweza kutuma kwa wazazi. This time ni digital world, so iko inafanya kazi namna hii. Mfumo wetu mzuri kabisa. Kwa hapa mzazi anaona tu popote alipo ripoti ya mwanaye, yeye anaweza akaona ya mtihani mmoja hapa, anaweza kaona kama ripoti ya mitihani mitatu hapa na hapa. Kumbuka huyu ni mzazi ameingia, na hapa mwanafunzi ni nani? Ni Ana. Ikitokea sasa mzazi anakuja, mzazi mwenye mtoto namba 2, basi tunaweka password yake hapo namba 2, na tukiingia kwenye mfumo automatic ni Meshack Kisamgo. Huyu ndo mtoto ambaye tumeingia kwa sasa, na matokeo yake yanaonekana hapa intact kabisa, unaweza ukaona. Kwa hiyo ni simple sana, wazazi wanakuwa wanaingia tu chapu, wanaona matokeo na progress ya mtoto kadri matokeo yanavyokuwa uploaded. MPJ Mifumo mashuleni, tuko hapa kwa ajili ya kurahisisha sana maisha ya kitaaluma. So tupigie 0655402558 tukusaidia applications hizi zikusaidia kuweza kutengeneza matokeo na mambo mengi kama tulivyokwisha kuyaona. Thank you very much. MPJ Mifumo, tuko na mifumo mingi zaidi. Ukitupigia tunatengeneza mfumo wowote. Thank you a lot. God bless you guys.